Asalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeel aje? Mnajidaradaraje? Jamanini, leo niko hapa nataka tuongelele kuhusu jambo. Mimi mnanijua, yani nikija hapa, yani huwa kuna jambo lanitereteta, kuna jambo huwa lanipukutua, lanipukusua, lanituruturu, lanitiritiri. Mshasikia jambo hili ni lipi? Basi wadau, jambo hili ni goat wife, goat wife. Mi nasikia goat wife, goat wife, nasema goat wife mbuzi mke. Manake mbuzi mi najua goat wife mbuzi mke, hivyo ndo ninavyojua mimi. Nkaja nkachanuliwa bibi mimi kizungu 2MB, nkaambiwa goat wife ni mke mkubwa. Sisi tunajua mke mkubwa aitwa mke mkubwa ama dada ama mama mkubwa, ndio hivyo tunavyomwita mke mkubwa. Lakini nakuja kuchanuliwa nikaambiwa aitwa goat wife. Goat wife basi ni mapashi. Nasikia habari goat wife kweli apewe heshima, kwa sababu yani si hata kupewa heshima. Wewe kama mwanamke unajua unaiba, iba kisirisiri, usiibe kidhahiri. Ulisikia wapi wewe mwizi akatoka akaenda kujitangaza police station, mimi natoka kuiba benki? Ulisikia wapi? Hakuna mambo hayo. Kwa hivyo si masala ya heshima. Wewe kama mwizi iba kisirisiri. Mwizi huiba kisirisiri. Mwizi hatoki akaenda akajitangaza, oh, mimi nimetoka kuiba benki, nimetoka kuiba benki. No. Kwa hivyo wewe kama ni mwizi iba kisirisiri. Na pia wewe kama ni mke mdogo, jamanini, vishindo hivyo mva nini eh? Vishindo vya mashua vishtui kabati eh? Vishindo vya kombo mwiko havijawahi kuangusha vishindo vya mashua mama yangu mpaka nimejikoroga nimejimiksi eh? Vishindo vya mashua havishtui bahari na vishindo vya kombo mwiko havijawahi kuangusha kabati, mshasikia? Kwa hivyo vishindo hivyo mva kazi gani? Hata kama umeolewa ni mke mdogo, come slowly, come pole pole, usije na hamaki na pressure na taharuki. Kama ulivyoongezwa wewe na mwingine pia kuna uwezekano wa kuongezwa anytime any day. So taratibu, hold your horses. Ha, ndio riririri, si kwa kizungu hicho, mshasikia? Alafu kisha imekuja ubishi ubishi, oh, sijui goat wife huwa lazima ni mtu ametulia, yualea watoto, yuangalia nyumba. Lakini jamanini, tushawahi kujiuliza goat wife huwa wameanzia wapi eh? Hata mimi hivi sasa naweza nikawa goat wife, lakini nimeanzia wapi? Nimepitia mangapi? Nimepitia barabara ngapi? Ha, goat wife mimi kwio, goat wife mimi kwio. Ukinipeleka goat wife niko, ukinipeleka nyumba ndogo niko, ukinipeleka street niko, ukinipeleka wapi niko, ukinipeleka Kikomba niko, ukinipeleka Mr Price niko. Riririri mpo eh? Goat wife kabla hujawa goat wife, unajua wengine mtakuja hapa sisi tulikuwa goat wife kuanzia mabikra. Hata sisi tulikuwa mabikra na tukawa goat wife na tukaatika. Mshasikia? Oh, tulikuwa goat wife kuanzia mabikra. Sawa, kuanzia mabikra mumetamani wanaume wangapi hizo siku zote? Msiniambie ati mtakaa mwanamke atakaa ameolewa miaka 10 kwa kuwa aliolewa kuanzia bikra asiwe na jicho la kuangalia mwanamume mwingine. Wanawake pia macho ya kuangalia wanaume wengine tunayo eh? Musijibaranganishe mkasema oh, goat wife mimi niliolewa kuanzia niko bikra. Sawa, ulikuwa bikra, ulitoka kwa mamako ukaenda kwa mume, lakini huko kwa mume umekodolea wanaume wangapi macho? Umewaangalia wangapi? Umeangalia wengi. Kwa hivyo usituletee Kiswahili kingi hapa. Wife ni yule yule mke wa pili ambaye atatolewa barabarani aoleke. Eh, na siku hizi mabikira hakuna, mabikira hakuna. Goat wife wote mnaopatikana ni nyinyi nyinyi, ni sisi sisi kina Sabrina ndo tuko, mshasikia? Tulomaliza, tulohangaisha, tulohangaika, tulopepeseka, tuloingia kwenye mitairiko kisasa, ndo sisi tulioko. Goat wife yupi mwingine bikra miaka hii ya sasa alopatikana? Mabikra huko wapigwa minada, wauza vizinda kwa mamilioni ya paundi. Bikra yupi huyo goat wife bikra alopatikana? Hakuna bikra goat wife eh? Ni wale wale tena na watu wenye kuoa wake ambao wako streets eh? Wacha niwaambie kivizuri, niwafafanulie sasa leo hii. Wale wenye kustiri wanawake wenye kuzurura wana thawabu zao kwa Mungu. Ama hilo hamulijui? Mwajua oh, dini insema, dini insema. Na jamani, niwacheni niwachanue basi kwa wale ambao hamuujui udini. Leo nawachanua, wasiwaambie tu wake wanne, wake wanne, kwenda kutafuta wake majumbani waliowatwa na waume wengine wakawatukua wakawastiri. No, kuna wanawake wajane wataka kustiriwa, Hao ndo wafaa kuengezwa. Mshasikia ile kuengeza mke, waengeze yule mke, utamsaidia na kipi maisha yake, kumwinua, kumpeleka sawa, eh? Utamsaidia na kipi wewe wataka yule mke wa pili kumwengeza, wamsaidia na kipi? Eh? Pengine alikuwa ni mtu wa kuzurura, kutafuta riski yake. Kwa hivyo wewe kwa kumuoa utakuwa umemsitiri yule mwanamke. Yule mwanamke ile zinaa atakuwa hafanyi tena, kwa kuwa umuoa, wampa kila kitu. Umeona hapo mwanamume ana thawabu yake, ushasikia? Lakini na nimeona sana wanawake they are dragging each other down, twaangushana chini sana, twavutana tukivutana chini. Kwa nini? Oh, kwa kuwa mke mkubwa, mke mdogo. Hakuna mke mkubwa, hakuna mke mdogo. Mwanamke ni yule yule. Mwaambiwa na Waswahili na wahenga na wahenguzi, mwanamke, sifa kubwa ya mwanamke ni sifa kubwa ya mwanamke ni umalaya, ni sifa kubwa kwa mwanamke. Ushasikia? Mwanamke gani hivi sasa atajitokeza aseme mimi hapa ninawahi kulala na mwanamume mmoja tu kwanzia nizaliwe mpaka leo hii nalala na mwanamume mmoja tu, sijawahi kuonja nje? Sawa, pengine mtasema hayo kwa kuwa mna waume zenu wataka kuyaficha, lakini tunawajua, tunaona toboa nyingi stories ambazo mke wake za watu wengi. Tena wanawake wenye kuiba waume sana sana ni wanawake ambao wako pia kwenye ndoa na hawana raha, basi watakuibia ule mume wako, zile raha zako kukupunguzia, watakuibia ule mume. Hata msiogope sana hivi visichana viko single single hivi ambavyo hata vijui kuosha nyavu, msivyogope sana. Ogopeni wanawake ambao wako kwenye ndoa. Hao magwiji wenye kujiita goat wife, goat wife ndo watakaowakulia waume. Masingle lady ambao wanzoea mitahiriko, wanzoea kujitafutilia, hawawezi kukuibia mume, sio rahisi, sio rahisi. Na hata wakakuibia, basi huwa ni ile mume tu atakakupass time. Lakini katika research kubwa, wanawake wenye kucheat tena sijui huwa wana shida gani, hawawezi tafuta kijana mdogo, kijana single wakacheat naye. Yaani kule kwako wewe uko kwenye ndoa tayari, wala ugali maharagwe, kisha enda tafuta mume wa mtu ambaye pia ni ugali maharagwe, wenda kucheat naye. Si ukacheat na pasta, ukacheat na lasagna, ukacheat na chapati. Wewe watoka kwenye ugali wenda kwenye ugali, kwako ugali madondo, wenda kucheat na mtu ugali cabbage. Huwa mvipi? Huwa mvipi? Kwa hivyo isiwe ati oh, sijui mtu mmoja I deserve heshima, mwingine sawa. Lazima uheshimu, maanake wewe kama mwizi mwanzo, kama si mke mdogo, nyinyi wale wa kuiba, lazima uheshimu. Hujawahi kusikia mwizi akatoka kina police station akasema mimi natoka kuiba benki? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo heshima ni lazima, lakini isiwe ati oh, ni heshima kwa kuwa sijui nani. No, isiwe ati kuna sababu. Heshimu mwanzo, la kwanza ni mwanamke mwenzako, la pili kwamba wewe waiba, la tatu for peace of mind. Peace of mind, si ati mambo mingi, hakuna ati sababu nyingi, your own peace of mind. Hata sisi tushawahi kuwa hapo, lakini hatukujitokeza kindakindaki, tumfanya, tumeiba, tumekula. No. Kwa sababu nini? For your own respect, kesho uwe na uso. Wewe unjitoa kindakindaki, naiba, nafanyaje, nafanyaje, mtu anrudi kwa mkewe. Kesho una uso gani? Mbakia ukipita watekwa, haha, huyo kinyago cha mpapure. Kunani? Kunani? Isiwe hivyo jamanini, heshima ni muhimu. Goat wife, side chick, we side chick heshima, kwa sababu we ni mwizi. Ushasikia? Hata siongei kuhusu ati mke wa pili ama nani. No, side chick lazima heshima, lakini pia magoat wife mwache kutukana wasichana, acheni kutukana wasichana. Sasa wafanyeje? Wao pia watafuta stara, wacheni wastirike. Kama ni hivyo, wacheni wastirike, wao pia watafuta stara, ama vipi? Maanake sasa inkuwa matusi mtu kama uko single basi watukanwa, oh sijui nini nini. Ah, hata mimi nilipokuwa single nilikuwa na lamba za watu. Sasa nitafanyaje? Niko single, nitafanyaje?
Jamanini, tusiangalie one sided. Hawa wasichana pia wenye wako single watafuta stara, watena wastirike. Shida mnazozipitia nyinyi goat wife, watene na wao waje wazionje. Manake mtu huwa hajui maisha yalipoanzia, akiwaona vile mnavyoishi aona hawa na raha, oh, huyo goat wife mnavyowaita goat wife wapata kila kitu, ana raha, ngoja na sisi tukajiingize. Hajui pengine mwenzake wateseka, iwawaonesha yale ambayo wataka nyinyi muyaone, mengine hawaoneshi, mateso yake hawaoneshi, lakini hukungojea. Wengine werevu hukungojea mpaka ukaingia kwenye ule mtego, ushasikia, ukayala mateso. Wewe si ulikuwa jitia shangingi, ukayala mateso ukayapitia vizuri, kisha ndo ukajua kwa nini goat wife waheshimiwa, kwa sababu wao ndo huwa wamevumilia mateso yote, wameyapitia wao, kila kitu wamekipitia wao. Wewe waja kupata tayari vitu vishaundwa vyaolea, basi huwa wavitaka wavitolea roho. Ni sawa, wateni wavijaribu, lakini sio sawa kukashifu wasichana kwa kuwa oh, wako single, oh, sijui nini, wakware wa nini. No, wako wale wakware ambao mimi huwazungumzia, lakini kuna wasichana wengine pengine mtu ataingia kwenye mahusiano pengine hajui yule mwanamume ameoa, hajui familia yake, unless yule mwanamume sasa mwenyewe ajitokeze kishanginki, kigwijigwiji, kishogamti shogamti fulani hivi, ende akamwambia side chick maneno ya mke wake yote, oh, yule uko hivi, yule uko hivi, wafanya hivi, wafanya hivi. Ndio yule mwanamke kule pia iwapata pao na kutukana na midomo. Lakini kama mwanamume na heshima zake atadanganya ama atafanya siri, umeona? Ndo pale waambiwa yule mwanamke haezi kukosea mwenye nyumba heshima unless mwanamume mwenyewe yuampa power. Mimi tushawahi kuwa kwenye hizo positions na hatujawahi kukosea bibi ya mtu heshima wala kutukana bibi ya mtu. Kwa sababu gani? Hakuna power twapewa na yule mwanamume. Unajua kuna wanaume wanajielewa kweli, watafanya mangapi, watafanya mangapi, lakini mwisho wa siku wajielewa, waheshimu yani wale wanawake walioweka ndani ya nyumba, si watu tu ambao hawajiheshimu, ambao waweza wakatoka anytime wakaenda wakakana hawara wakaanza kumsengenya mke. Hiyo huwa si sawa. Tena huenda wamsengenya mke kwa hawara ili upate jambo dogo, nini, starehe ya dakika 5. Maanake hakuna starehe ya 1 hour ama 30 minutes, starehe ya dakika 5, dakika 10 ikizidi sana. Ushasikia? So sio sawa, sio sawa. Mambo mengi yachangiwa na mambo mengi, lakini sisi wanawake pia tuachaneni kusundugana, twasundugana sana. Oh, sijui mahawara, oh, ma side chick lazima wafanye hivi, wafanye hivi. Sio lazima, sio lazima. Kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, kama huwezi wacha, lakini sio lazima. Goat wife, goat wife, hakuna mwenye kuolewa bikra miaka hii ya sasa, hakuna. Utabahatika, pengine utastirika na huyo mume ambaye wajua mume wako peke yako, lakini mwisho wa kuisha bado atakula nje, bado atatembea nje, hata kama inauma vipi, ukweli ndo huo. Ushasikia? Hata wewe pia umefanya mengi, pengine umeamua kutulia, ndo mume ameamua sasa ndo mcharuko, ancharukwa yeye, mtafanyaje? Mtafanyaje? Mtapita mkilaumu watu? Msilaumu watu, lawama zenu wenyewe. Yangu ni hayo kwa leo. Wanawake, tuacheni kuvutana chini, tuacheni kukanyagana, tuacheni matusi, kutukanana, kuambiana nini na nini. Hakuna cha kuambiana. Sisi wanawake sote watu wazima. Mtu akiamua kufanya kitu huwa yuwajua kwamba hichi ninachokifanya ni makosa, sio kwamba mtu huwa hajui, huwa mtu yuwajua. Na mkosa haezi kufanya kosa peke yake, lazima awe na mkosaji mwenzake. Kwa hivyo huwa wakosa wangapi? Wawili. Kwa hivyo hatuwezi kublemiana sisi wanawake kwa wanawake. Wenye chanzo chote ni hawa wanaume, ndo wenye kukosea pakubwa zaidi. Sawa, wewe ushaenda kuhanya, lakini juu ya kuhanya pia uende ukamsimange mkeo ambao mlioanza nyote maisha, pengine nyote mlikuwa mko streets, nyote mlikuwa wadangaji, nyote mlikuwa hivi na hivi, pengine nyote mna uraibu wenu, pengine nyote, uende ukakae umsimange mkeo kwa hawara. Kisa nini? Kisa starehe ya dakika 5. Wenye makosa ni wanaume jamanini. Yangu ni hayo kwa leo. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Like, comment, kama huja subscribe, subscribe kwenye video. Share the video, share the link. Na wenye kumtunza kungwi pia asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda sana. I love you guys.